Juma Lokole ametia neno kwenye hii video ya Kajala Masanja akiwa kwa Rama Talea, ambako Kajala Masanja bwana alimsurprise hapa Rama Talea, yeye pamoja na wenzake nadhani walimsurprise Rama Talea. Sasa Rama Talea bwana akamwaga machozi kweli kweli pale. Kajala Masanja pia akawa anamwaga machozi kweli kweli pale. Sasa watu wengine pia kina Samofi kina Dora wakaanza kumwaga machozi vile vile baada ya kumuona huyu bosi wao Rama Talea analia pale na Kajala Masanja na nini. Sasa watu wakasema huyu Samofi ni kama alikuwa anajifanyisha. Haya bwana. So Juma Lokole bwana ameiposti hii video. Hebu nadhani tuiangalie hapo. Alafu ni kusomea hapa maoni ya watu wanasema nini. Na kila ambacho pia Juma Lokole kakiandika. Rama Talea pia hapa namuona akajitokeza kwa Juma Lokole na kutia neno pia. Sasa tuiangalie jamani hiyo video.
Oh, msilie. Oh. Don't cry. Makumbato ni muhimu. Mwacheni.
Najua nyinyi mnajua sisi tunalia sana, lakini sio vizuri. Sisi tunakupenda sana. Yaani unaweza ukawa wewe ni mdogo kwangu, lakini sisi tunakuchukulia kila kitu, familia, dada, mama, mtu wa kukimbilia kwenye chochote. Yaani you mean a lot. Mungu aendelee kukutunza kwa sababu una roho nzuri, una moyo mzuri.
Oh, so cute. So cute. Samofi tutakunyonga. Eh? Samofi tutakunyonga. Na wewe naye analia. Jamani mtatuua. Mtatuua. We love you guys. Oh, msilie. Oh. Don't cry. Makumbato ni muhimu. Mwacheni.
Najua nyinyi mnajua sisi tunalia sana, lakini sio vizuri. Sisi tunakupenda sana. Yaani unaweza ukawa wewe ni mdogo kwangu, lakini sisi tunakuchukulia kila kitu, familia, dada, mama, mtu wa kukimbilia kwenye chochote. Yaani you mean a lot. Mungu aendelee kukutunza kwa sababu una roho nzuri, una moyo mzuri.
Oh, so cute. So cute. Samofi tutakunyonga. Eh? Samofi tutakunyonga. Na wewe naye analia. Jamani mtatuua. Mtatuua. We love you guys.
Kama ambavyo tutoka kuiangalia, Juma Lokole akasema namuelewa kwa nini Kajala Masanja analia. Namuelewa kwa nini Kajala Masanja analia, akamtagi Rama Talea, ambako huyu akasema hata mimi nimelia. Rama Talea akaja akaweka hapa comment kwa Juma Lokole kwa kuweka emoji ya love, kunyosha mikono juu na kushukuru. Huyu anasema Mungu akutunze kipenzi, una moyo safi sana na unaishi na watu wanaokuzunguka vizuri kabisa, hivyo unastahili mema ya nchi. Huyu akaja akasema happy birthday dadangu kipenzi, Mungu azidi kukutunza inshallah. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje? Anasema vibonge huwa tuna roho nzuri sana. And we are very emotional. Huyu akaja akasema hii ni kweli kabisa, alafu pia sio wachoyo. Hakuna kibonge mwenye roho mbaya. Rama Talea anapenda kulia kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kuwa nilitaka pia kusema hivyo. Yakasema kwamba ila wasanii wake sisi wagumu, kwamba ila wasanii wake sasa wagumu hao wanafinya macho mpaka yanauma. Huyu akaja akasema sisi anasemaje huyo? Anasema kazaliwa mwezi wa tatu, huyo nyota yake ya samaki, sifa zetu ni tupo tu emotional. Anasema hatujawahi kwamba tunajawa sana na huruma na hatupendi kushindwa. Anasema ndo maana unamuona hata Mange Kimambi yupo hivyo hivyo, nyota yake ya samaki ni balaa. Huyu akasema sisi tuliozaliwa mwezi wa tatu Ni kulia kulia kulialia ni kama identity yetu, aviepukiki. Huyu akaja akasema pia kwamba ni Mnyakyusa huyo, alafu ni nyota yake ya samaki. Huyu anasema kwamba kumbe mimi ni samaki pia, hadi wenzangu wananisemaga napenda kulia kweli kweli, kumbe ni nature yetu. Oh. Huyu akaja akasema kama faraja tu. Huyu akasema kwamba kawaida ya vibonge. Huyu akaja akasema kwamba alafu swala la kulia sio kupenda au kutopenda. Mimi mwenyewe muhanga wala hujiandai, kwamba mimi mwenyewe muhanga wala hujiandai, yanatiririka tu. Huyu akaja akasema kumbe jamani mwanangu na yeye ni mwezi wa tatu, ana machozi ya karibu huyo na hapendi kushindwa, haswa mambo ya shuleni, ni anapenda kununa huyo balaa. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje, mbona mimi sijazaliwa mwezi wa tatu lakini nalia hatari. Huyu akaja akasema kwamba huku hata mimi nimelia jamani. Anasema huku nimelia kwa Eliudi nimecheka sana. Huyu akaja akasema mimi kabisa. Kwa sababu ile Kajala Masanja anapenda sana kujifanya queen by Auntie Ezekiel voice. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini queen rapper? Kwani ni queen rapper? Huyu akaja akasema kwamba futuhi hii ni futuhi. Huyu akasema kwamba hakuna kibonge mwenye roho mbaya. Tumeumbiwa roho nzuri automatically. Huyu akaja akasema kabisa roho mbaya mtu afe, kwamba roho mbaya mtu afe na pressure. Huyu akaja akasema Mungu anakuona. Unaweza kuwa mwembamba lakini still ukafa na pressure. Ukamwacha kibonge. Huyu akasema kwamba kweli kabisa, yani hao vipotable wana roho mbaya kweli kweli. Wakavu ndio maana hawanenepi. Sisi vibonge bwana, roho yetu nyeupe. Ukikuta kibonge na roho mbaya ujue kanenepea ukubwani. Huyu akaja akasema kwa kweli nyie vibonge bwana mnapenda sana kugombanisha watu, yani wenzenu kuonekana takataka ili nyie muonekane watu pu. Huyu akaja akasema kwamba huyo ulokutana naye alinenepea ukubwani, umeambiwa wabonge aga wanaga hizo tabia. Kweli kabisa, vibonge roho safi sana, ila anapenda kulia hatari. Mimi na rafiki yangu hivi kibonge kidogo tu analia. Huyu akaja akasema kwamba sio what I say. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema binti Msumi, mbona hana roho mbaya? Wewe kuweza kuvumilia kinasiwa hawafanyi kazi yoyote ni kula tu. Huyu akaja akasema kwamba kibonge vibonge tuna upendo sana. Huyu akaja akasema kwamba unataka kuyazua Juma Lokole, upendo wenye mapenzi ya kweli na huruma ndani yake. Anasema huwezi elewa kirahisi. Kajala Masanja akipigwa matukio makubwa makubwa na Harmonize wa galiagi. Huyu akaja akasema kashakuwa nunda, analia sana, sema tu hawezi kukuonesha wewe. Ila akiwa na furaha na Makonde mgumu kulia. Ila ndo angekuwa na stress na Makonde leo angelia mpaka kuche, sababu stress huleta huzuni. Huyu akaja akasema kwamba naomba kuuliza hivi, huyu akasema kwamba vibonge na roho nzuri ni 1 na 2. Huyu akasema kwamba hawa kila mwaka wanalia tu. Huyu akaja akasema usiombe akukuta rafiki kibonge huwezi elewa. Hauna rafiki kibonge ndio maana huwezi elewa. Huyu akasema kwamba ndio kila birthday wanalia jamani, kaa nachoka mimi. Huyu akaja akasema kwamba Lamata ana moyo wa pekee sana. Ila Lamata bwana kwa kulia leo Dora yupo wapi? Amsaidie kulia. Huyu akaja akasema kwamba yupo pembeni analia, tazama vizuri. Huyu akasema kwamba nimemuona akakumbatiwa kabisa ila Dora. Kwa sababu kwamba mkitaka rafiki vibonge kama Lamata, nipo hapa, ila nina kisirani hatari. Huyu akaja akasema pia kwamba kimezidi changu. Kwa sababu kwamba hata mimi nimelia sana jamani. Huyu akaja akasema nawapenda sana jamani marafiki vibonge. So ndo hivyo, watu wanasema bwana. Huyu akasema kwamba Samofi, ngoja nitafute demu kibonge au analia aise. Watu machozi yao yapo karibu kinyama, ila Mungu amewajali ya upendo sana. Watu machozi yao yapo karibu sana, ila Mungu kawajali ya upendo sana.